Wala sio kwa fedha, wala sio kwa utajiri.
Yes.
Tunaishi kwa neno pekee, neno la Kristo.
Kwa neno, kwa neno, kwa neno.
Maana amesema usipomkubali yeye, na yeye atakukataa.
Yes. Ehe. Aha.
Kwa hiyo ndugu Mwanambinga, Mamatengo wenzangu, na mimi ni Mamatengo, ndio salama kabisa.
Yes. Wamatengo wenzangu, habari ya lelo mjumuike.
Ndio tujimukani.
Aha, tujumukanile.
Tujimukani. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya neno la Mungu.
Yes, yes. Ndio. Aha. Yes.
Kwa ujumbe au kichwa naweza nikakwambia kwamba kinasema utakatifu ni hapa hapa duniani.
Ndio. Aha. Inasemaje mtumishi? Utakatifu ni hapa hapa duniani.
Utakatifu ni hapa hapa duniani.
Ehe. Utakatifu ni wapi?
Hapa hapa duniani.
Aha.
Maana anasema hivi, watu wengi sana wanasema kwamba tutaokoka baada ya kufa.
Ehe. Wanasemaje? Ehe. Baada ya kufa.
Wakifa ndipo watakapookoka.
Eh.
Nataka nikwambie leo, nikwambie ukweli kwamba hauwezi kuokoka baada ya kufa.
Sema. Ndio. Ehe.
Kama wewe ni muhuni, umekufa, unasubiri hukumu ya kwenda jehanamu.
Ndio. Eh. Ehe. Ndio.
Kama wewe umetenda matendo mema yanampendeza Mungu, unasubiri hukumu ya kwenda mbinguni.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitakachoendelea baada ya kufa kwamba utaokoka.
Ndio.
Hapana, ni hukumu tu inayosubiriwa.
Aha.
Maisha yako ya sasa ndiyo itakayoamua hatima yako.
Ndio.
Uamuzi wako ndiyo hatima yako kuanzia sasa.
Ndio.
Nataka nikwambie, umeambiwa sana kwamba nitaokoka baada ya kufa, nitaokoka baada ya kufa, kwamba tutakuwa tumepumzika, kwamba mambo ya dunia yatakuwa tumeacha, ndio tutakuwa tumeokoka.
Kuanzia sasa. Sema. Ndio. Umeambiwa. Eh. Ehe.
Nataka nikwambie, kuokoka sio kufa.
Ndio. Sema. Ehe.
Kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako.
Ehe.
Biblia inasema katika Yohana 3:16 kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Yes. Ndio. Ndio. Wa milele.
Asiyemwamini amelaaniwa, aliyemwamini amekwisha barikiwa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, wokovu ni kumpokea Yesu.
Sema mtumishi. Ni kumpokea nani?
Wokovu ni kutembea na Yesu mzima mzima.
Ndio.
Wokovu sio kwenda kanisani na kurudi.
Aha. Eh.
Wokovu sio kujivuna. Wokovu sio kwamba wewe kusifiwa kwamba huyu ni mchungaji anapendwa sana na watu, kanisa lake limejaa.
Eh. Eh.
Nataka nikwambie huo sio wokovu.
Eh. Ndio.
Wokovu ni kumpokea Yesu akae ndani yako.
Yes.
Wokovu ni kumpokea Yesu akae ndani yako.
Ndio wokovu.
Hakuna jambo lingine.
Yes.
Na utakatifu, unavyozungumza utakatifu ni kuenenda kama neno linavyotaka, kama Mungu linavyotaka.
Eh. Ndio. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, nisomee ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 28
Yes. Kitabu cha Mathayo sura ya 11
na ule mstari wake wa 28.
na ule mstari wake wa 28.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana wa majeshi.
Ndio, ndio.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Amen.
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 Ndio.
Umesikia neno Yesu anasema kwamba njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mizigo ya dhambi, mizigo ya dunia hii.
Anasemaje? Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Umelemewa, hauelewi nini kufanye, hauelewi uende wapi.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu amesema nikwambie, njoo kwake akupumzishe na hiyo mizigo, maana yeye ndiye aliyekufa kwa ajili yetu.
Sema. Hey. Yes. Yes.
Alikubali kuteswa, kudharauliwa, kuvuliwa nguo, kutemewa mate pale msalabani, kugongomewa misumari pale msalabani kwa ajili yako wewe.
Yes. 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 Aha.
Nataka nikwambie leo, Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Sema.
Alisema hivi, amekuja kutuokoa, amekuja kutuweka tuwe huru, sio huru tu, tena huru kweli kweli.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, wokovu wetu upo kwa Bwana Yesu.
Sema mtumishi wangu. Yes. Kwa Bwana Yesu.
Wokovu wetu ni kwa Yesu Kristo.
Yes.
Nataka nikwambie, una shida, una matatizo, unasema nenda kwa waganga.
Hey.
Nataka nikwambie, mganga ni mwanadamu kama wewe.
Hey. Yes.
Mganga ni mwanadamu kama wewe.
Yes.
Hawezi kubadilisha maisha yako, hawezi kufanya chochote, ila ni Yesu Kristo ambaye akiingia ndani yako anaweza kubadilisha yale maisha yako yote ambaye yalikuwa nyuma ni mabaya, ni mabovu, ulikuwa unateswa, unasumbuliwa.
Yes. Yes.
Yesu Kristo ndio funga kazi.
Yes.
Yesu Kristo ndio mwisho wa yote.
Yes.
Alikuja, alisema hakuna jambo lolote kwake lisilowezekana.
Yes.
Yote kwake yanawezekana.
Yote kwake ana.
Yanawezekana.
Ndio.
Na ukiangalia katika Biblia, mambo ambayo watumishi wa Mungu aliyafanya yote yaliwezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kusoma kile Hata usisome, na simulia tu kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio. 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 Aha.
Kulikuwa mtu alikuwa Yohana na nani na Petro wakawa wanaenda hekaluni kusali, lakini kulikuwa na kilema mmoja ambaye alikuwa kilema muda mrefu, anakaa hekaluni, anakaa kanisani, anaomba hela, anaomba fedha.
Ndio. Na Petro. Yes. Ndio. Eh. Yes. Aha. Hey. Mm.
Wale majamaa kwa kuwa wapo na Yesu ndani yao, maana Yesu ukiwa nao ndani yako, yeye ni uzima, na kupitia wewe atafanya watu wengine wawe na uzima.
Ndio. Eh. Ndio.
Kwa kuwa wale majamaa walikuwa na uzima, walipopita pale, yule kilema kama kawaida, kila anayopita anamwomba hela, akawa anaomba hela, akawaambia hivi, sisi hatuna fedha wala dhahabu za kukupa wewe, tulicho nacho ni hiki, katika jina la Yesu amka, ondoka.
Ehe. Ndio. Ndio. Ah. Ndio. Yes.
Akaamka, akatembea, akapona, akaanza kutembea pale pale, akaenda kanisani, akaanza kushangilia, akimshangilia Bwana wa majeshi aliyemponya.
Eh. Yes, yes.
Nataka nikuambie yote hayo kwa Yesu yanawezekana, kwa wanadamu hayawezekani.
Amen. Yeah. Yeah. Ndio.
Ndio maana akasema ya kwamba amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao utatikisika hata milele.
Ah. Yes. Yes. Na.
Nataka nikuambie leo, ukishamtumaini mwanadamu unajivunia lahana.
Yes.
Pengine alisema kwamba amtumainie mwanadamu moyoni mwake ameondoa Mungu, ameweka mwanadamu kuwa tegemeo lake.
Ndio. Ah.
Nataka nimkwambie, ukishamtegemea mwanadamu moja kwa moja Mungu umemwacha.
Sema. Ndio. Yes.
Maana Mungu amesema usiwe na mambo mawili ndani yako, chagua moja.
Ndio. Eh. Mm.
Kama Yoshua alivyoambia wana wa Israeli, chagueni leo Mungu mtakayemtumikia.
Eh. Eh.
Akatanguliza, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yes, yes.
Kama tulivyokuja hapa sisi na nyumba zetu tumeamua kumtumikia Bwana.
Ah. Yes.
Tutaka tukuambie na wewe leo, chagua utakayemtumikia Mungu, utakayemtumikia.
Yes.
Lakini kujulisha kwamba mambo ya dunia haya, Mungu wa dunia huyu anapita tu, lakini Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa watu wote, ambaye alikuja kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu na watu wote na kila mmoja mmoja, amesema na kila amwendeaye yeye atapokelewa, na kila amwendaye Yesu atapata neema, kila amwendaye Yesu ataponywa.
Yes. Amen.
Nataka nikwambie leo, Yesu ndiye msingi wetu, Yesu ndiye maisha yetu, Yesu ndiye uzima wetu, Yesu ndiye uhai wetu.
Ndio. Eh. Maisha yetu ndio uzima wetu, ndio uhai wetu.
Nataka nikwambie, unaenda kwa waganga kwamba wakupe kwamba uzima, kwamba wachawi wasikuroge.
Sema. Ndio.
Waganga wenyewe wanakufa, tena vioo vyao vinahuzunisha, vinakuwa vibaya kuliko hata vya wengine.
Ndio.
Nataka nikwambie, ukishampokea Yesu, Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye uzima wa milele, Yesu ndiye uzima wote.
Sema. Yes. Wa milele.
Hakuna ambaye alimtumaini Yesu akaaibika.
Yes.
Hakuna ambaye alimtumaini Yesu alishindwa maisha haya.
Yes.
Hakuna ambaye alimtumaini Yesu maisha yake yakawa mabaya.
Mm. Yes.
Hakuna. Alikuwa mtu anaitwa Ibrahim, baba yetu wa imani, alimtumaini Mungu hadi Mungu akamwita rafiki yake.
Yes.
Nataka nikwambie, ukishamtumaini Mungu anakuthamini sana, lakini ukitumaini wanadamu, wanadamu hawatakupeleka popote. Lengo langu ni kwamba wokovu ni hapa duniani.
Ah. Ah.
Neno la Mungu inasema utahukumiwa kulingana na matendo yako.
Ndio. Kulingana na nini?
Amen.
Matendo yako.
Matendo yako.
Aha.
Kama wewe ni muhuni, utahukumiwa kulingana na uhuni wako.
Hey. Oh ho.
Kama wewe ni kiongozi serikalini, ni kiongozi mkubwa, watu wanakuja wahudumie, unawaambia kwanza toeni fedha ili niwahudumie.
Hey. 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 Hey.
Unawaambia kwamba watoe rushwa ili wahudumie.
Ndio.
Mungu haya amekataa.
Hey.
Nataka nikwambie, haujapewa cheo kwa ajili ya kuwaonea watu, haujapewa cheo kwa ajili ya kuwakandamiza watu, bali Yesu alikupa hicho cheo ili wewe, kupitia wewe watu wasaidiwe.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini unaanza kuwabana watu, unaambia watu kwamba kama wadada kwamba unafanya ile kwa Kiingereza wanaita harassment, kwamba ile ngono, unaambia kwanza ufanye nayo ngono au wakubali awe mke au mume wako, alafu umhudumie.
Mm. Ndio. Hey.
Au katika kampuni wewe ni kiongozi mkubwa, unatishia watu wa chini ya amani kwamba msiponikubali mimi kwamba hamtabaki mahali hapa.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka nikwambie leo, wewe kiongozi wa serikali uwe nani, utahukumiwa kulingana na matendo yako.
Hey, sema sema. Hey. Aha.
Wewe ni mchawi, unaua watu, utahukumiwa kulingana na matendo yako.
Yes.
Umeua, lazima uawe. Neno la Bwana linasema aliyeua kwa upanga naye sharti lazima awe kwa upanga.
Ndio.
Nataka nikwambie, kwa matendo yako utahukumiwa. Kwa matendo yako utahukumiwa. Maana Biblia inasema kila mmoja atabeba furushi lake. Kila mmoja atabeba furushi lake.
Nataka nikwambie, huo ni kama msingi, lakini nikwambie hivi maneno ya moja kwa moja kwamba hakuna wokovu baada ya kufa.
Ndio. Ndio. Aha. Ah. Ndio. Ndio.
Wokovu ni hapa hapa duniani. Ndio maana Yesu akakutana na yule tajiri akamuuliza maswali, akamwambia kwamba wewe ni mwalimu mwema.
Hapa. Ndio. Akamuulizaje? Ehe. Eh.
Yesu akasema, kwani unaitwa ni mwalimu mwema?
Eh.
Ehe, akasema tufanye nini nikaone ufalme wa mbinguni?
Eh.
Akasema kwamba uzishike amri.
Eh.
Cha kwanza kabisa ushike amri.
Eh. Eh.
Akasema hizo nimezishika.
Eh.
Na watu hapa tumeishika amri ya kwanza hadi ya mwisho, lakini matendo ni zero.
Eh. Zero.
Biblia inasema hivi, imani bila matendo imekufa, imekufa, wala haizai na haitazaa.
Ehe. Nimefanya nini? Aha. Aha. Ehe. Mm.
Umeshika sheria, nataka nikuambie sheria hazitakupeleka popote.
Eh. Eh. Ndio.
Sheria lazima ziambatanishwe na matendo.
Eh.
Matendo ndiyo yatakayokufanya wewe Mungu akuhesabie haki. Kwa matendo yako utahesabiwa haki, kwa matendo yako utahukumiwa. Nataka nikwambie leo, hakuna kwenda mbinguni kwamba eti utakapokufa ndipo utakapookoka. Hapana.
Mm.
Leo maisha yako ya sasa ndio yatakayoamua hatima yako. Matendo yako ya sasa ndio yatakayoamua hatima yako.
Amen.
Utakuwa mtakatifu kwa sasa hivi kulingana na matendo yako.
Yes. Amen.
Tusome mtumishi kile kitabu cha Petro wa kwanza
Petro wa kwanza.
sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15 hadi 16.
Petro wa kwanza sura ya kwanza
Mstari wa 15 hadi 16.
mstari wa 15 na wa 16.
Ndio, wasiseme kwamba anaongea tu ana misingi.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nanyi fahamuni, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Eh. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Neno inatuambia hatujaokolewa kwa hivi vitu viharibikavyo.
Haleluya. Eh.
Hapana. Tumeokolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambaye inatusafisha na uovu wote na dhambi zote moja kwa moja.
Amen. Mm.
Hatujaokolewa kwamba kwa sababu wewe umeombewa sala fulani.
Mm.
Hapana, bali ni Yesu Kristo pekee ambaye atatuokoa.
Ndio. Mm.
Maliza kusoma na mstari ule Zaburi sura ya 16 mstari wa 3.
Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
Ehe. Ndio.
Na kwenda kusoma Zaburi ya 16 na ule mstari wake ni wa 3.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Maana ndio.
Zaburi ya 16 mstari wake wa 3.
Ndio.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hawa ndio niliopendezwa nao.
Ehe. Ndio. Ehe. Aha.
Hey.
Kumbe watakatifu wale duniani ndio bora, na hao ambao ndio Mungu ana.
Uh-huh. Yes. Pendezwa nao.
Kumbe duniani kuna watakatifu, si ndio?
Wako watakatifu
Hajasema watakatifu wa mbinguni.
walioko duniani.
Hajasema watakatifu wa kuzimu, walioko duniani.
Walioko duniani. Yeah.
Hajasema malaika walioko duniani.
Walioko duniani. Eh.
Nataka nikuambie kwamba duniani hapa ndipo unapotengeneza utakatifu.
Eh, eh. Mm. Ndio. Yes.
Mtu unakuwa mtakatifu ukiwa duniani hapa.
Yes.
Ndio maana Mungu atakapokuja atachukua watakatifu.
Yes. Yeah.
Atachukua. Umesema kwamba wengi wanasema kwamba mimi nimeokolewa kwa neema, kwa neema tunaenda.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie kwa neema yenyewe ni kuja kwake Yesu Kristo.
Yes.
Maana sisi hatukustahili kupewa haya, bali alipokuja Yesu ndiye aliyetustahilisha sisi kupata haya hapa.
Ndio. Yeah. Amen.
Neema yetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo sisi sasa inabidi tukazane, tumfuate Yesu Kristo ambaye ni neema yetu, ambaye amekuja kwa ajili ya kutuokoa katika dhambi, ambaye alikuja kwa ajili ya kutuweka huru, ambaye Mungu aliona hana namna nyingine, lazima aje mwenyewe aache kiti cha enzi ili aje atuokoe kwenye dhambi za ulimwengu huu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo nataka nikwambie duniani hapa kuna watakatifu. Kuna watu wanasema kwamba hakuna mtakatifu duniani. Nataka nikwambie Mungu anasema mwenyewe anapendezwa na watakatifu waliopo duniani.
Yes.
Kwa hiyo nataka nikwambie duniani kuna watakatifu, na utakatifu unakuwa hapa duniani.
Ndio.
Ukifa ni hukumu.
Yes.
Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu tu, hakuna kinachofuata.
Ni hukumu. Ndio. Ndio.
Baada ya kifo unaenda kusubiria hukumu.
Ndio.
Kuhukumiwa kulingana na matendo yako.
Yes.
Nataka nikwambie utakatifu ni hapa hapa duniani, hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, nikutie moyo, mkubali Yesu leo.
Yes. Mm. Yes.
Usiende kanisani kwa mazoea, usiende kanisani usifikiri kwamba kwenda kanisani ndio umeokoka.
Ah. Ah.
Hapana, hata mapepo yanaenda kanisani na yanarudi.
Yes.
Mapepo yanaenda kanisani na yanarudi. Lakini nataka nikwambie matendo yako, kupitia matendo yako ndiyo yatakayokuhesabia haki.
Yes. Yes.
Namna unavyoishi, mienendo yako, unavyoongea, unavyotembea, nataka nikwambie hivyo ndivyo utakavyohukumiwa, na sio kwamba utahukumiwa kwa haki baada ya kufa. Haki inapatikana hapa hapa duniani. Yesu Kristo alikuja ili sisi tupate haki, sio kwa matendo ya sheria, bali kwa nini?
Yes.
Kwa imani.
Yes.
Asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie na nimalizie hilo neno kwako ili nimkaribishe mtumishi aendelee.
Hey. Sema. Hey. Yes. Uh-huh.
Nataka nikwambie tunakuwa watakatifu hapa duniani pekee na sio baada ya kufa.
Hey, hey. Mm. Okay. Amen.
Tunakuwa hapa hapa duniani watakatifu na sio baada ya kufa.
Ndio.
Na baada ya kufa ndipo tunapata hukumu, aidha uende mbinguni au jehanamu ya moto.
Ni hukumu. Amen. Aha.
Kwa nataka nikwambie mwanambinga ulioambiwa kwamba tunaokoka baada ya kufa, nipangue ujinga ujinga kwamba tunahukumiwa kwa haki na kwa matendo yetu hapa duniani.
Yes. Yes. Hey. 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 Ndio.
Ndio maana Yesu mahali pengine akasema anakuja na ujira wake kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake.
Aha. Ndio. Amen.
Kwa hiyo kulingana na matendo yako ndivyo utakavyohukumiwa.
Ndio.
Ubarikiwe sana kwa kusikiliza neno hili.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amekuja Bwana Yesu.